Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika vitu ambavyo mashabiki wengi sana walikuwa wanavitamani kwa msanii Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz katika hii kapo yao, basi ni Zuchu kubeba ujauzito. Yamezungumzwa maneno mengi sana mitandaoni, wengine wakiwa wanadai huenda Bi Zuchu labda hampendi Diamond Platnumz na ndio maana hatamani kumzalia, wengine wakiwa wanadai huenda Zuchu hamwamini Diamond, anamuona kwamba huenda hapo baadaye akamwacha na ndio maana hataki kumzalia. Maneno yalizungumzwa mengi sana mitandaoni, lakini kwa sasa hivi wameamua kuwaziba watu midomo, wameamua kuonesha ni kwa namna gani wanaweza wakafanya kitu wao kama wanandoa. Ilifikia hatua mpaka watu wakaanza kuzungumza maneno mengine kwamba hii ndoa huenda ni feki, hii ndoa huenda sio ndoa ya halali, labda wanatuigizia tu ili mradi kazi zao za sanaa ya mziki zisogee mbele. Lakini tunaweza kusema siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya jambo kubwa sana kwa msanii Zuchu. Ameweza kututhibitishia wazi kwamba jambo ambalo linaendelea kati yake pamoja na Zuchu au mapenzi ambayo yapo kati yake pamoja na Zuchu ni mapenzi ambayo ni ya ukweli. Watu wanatakiwa kuamini kitu ambacho wao wanakifanya kwa sababu wao ni watu wazima. Lakini pia ukiangalia Zuchu tangu aingie katika sanaa ya mziki na awe na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, hatujawahi kumsikia na skendo yoyote kama ana mahusiano nje au hatujawahi kumsikia ana mahusiano na mwanaume mwingine. Yani tangu Zuchu atongozwe na Diamond, tangu Zuchu aambiwe na Diamond anapendwa, basi hajawahi kabisa kufikiria kuwa na mwanaume mwingine. Hicho kinatosha kututhibitishia wazi kwamba hii ndoa ni ya ukweli na wala hii ndoa sio feki. Msanii Diamond Platnumz kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat ameweza kutuonesha vipimo vya ujauzito, lakini pia ameweza kutuonesha zawadi ya gari ambayo ameweza kumnunulia mpenzi wake Zuchu baada tu ya kukubali kubeba ujauzito wake. Zuchu ilikuwa inamuia vigumu sana kwa yeye kubeba ujauzito licha ya kwamba umri wake umesogea, lakini ilikuwa inamuia vigumu kwa sababu yeye ni msanii. Ukiangalia akifikiria kubeba ujauzito miezi 9, alafu baadaye aje ajifungue akae tena nyumbani miezi 2, miezi 3, ni almost mwaka mzima hatofanya show, almost mwaka mzima hatofanya mziki, almost mwaka mzima hatoweza kutoka kuzurura zurura, kutembea tembea, kwa sababu sio wanawake wote ambao mimba zao huwa zinatulia. Watu wengine wanaweza wakasema mbona kile kipindi Nandy alikuwa anatoka nje, Nandy alikuwa anafanya show, Nandy mpaka ilifikia hatua wakafunga harusi, heka heka zilikuwa ni nyingi sana, lakini aliweza. Kwa nini wengine wasiweze? Lakini nataka nikuambie kwamba ujauzito unatofautiana. Kuna mtu mwingine ujauzito wake unamsumbua kiasi kwamba hawezi hata kutoka nje. Kuna mtu mwingine ujauzito wake anapigwa mpaka bed rest kwa sababu muda mwingine unatishia kutoka. Sasa kwa Zuchu alifikiria mengi sana mpaka alipoamua kwa sasa hivi embu muda huu ni mzalie Diamond Platnumz, mpaka kufikia hatua Diamond amepata furaha hii kubwa. Basi unaweza kuona Zuchu alifikiria mambo mengi na sasa hivi tayari ameshautayarisha moyo wake, tayari ameshakuwa tayari yeye kama Zuchu kwa ajili tu ya kuwa mama. Msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe huu kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat baada tu ya kuposti vipimo vya ujauzito pamoja na hiyo zawadi ya gari. Ameweza kuandika leo nina furaha isiyo kifani baada ya mke wangu kubeba ujauzito wangu. Zawadi hii sio tu ni furaha ya mtoto ajaye, bali pia ni upendo wangu kwako Zuu. I love you so much and thanks baby. Akamshukuru. Unaweza kuona kwa sasa hivi Diamond Platnumz ana shauku kubwa sana ya kupata mtoto na Zuchu. Ni kitu kipya. Ni mwanamke ambaye wa maisha yake alikuwa anatamani leo kesho aweze kuzaa na msanii Zuchu, lakini Zuchu hakuwa tayari. Sasa hivi Zuchu yupo tayari na wameweza kufanikiwa kupata huu ujauzito, basi watautunza mpaka hapo baadaye msanii Zuchu atakapofanikiwa kumleta huyu mtoto. Na tunakumbuka Zuchu ahadi yake kwa mashabiki, aliahidi kwamba mwakani Atapata mtoto. Sasa unaweza kuona haya ni maandalizi ya mtoto ambaye anakuja. Kama ujauzito umeweza kupatikana mwezi huu wa 12, basi kwenye mwezi wa 8 hivi, basi tutarajie mambo mazuri ambayo yatakuja nyumbani kwa Mama Dangote, furaha kubwa ambayo itakuja, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Diamond Platnumz hana uhuru na watoto wake kwa wale wazazi wenzake kwa sababu ya tofauti zao. Ukiangalia kwa Zari, wamenuniana na Zari, kwa hiyo hana ule ukaribu tena na watoto wake Tiffah na Nillan. Ukiangalia kwa Tanasha hana ukaribu tena na mtoto wake yule Naseeb Junior. Sasa unaweza kuona Diamond ana tamaa kubwa na ana shauku kubwa ya kupata mtoto kwa Zuchu, ili mradi tu huenda aendelee kumpatia furaha ile ambayo walikuwa wanampatia watoto wake mpaka hapo tofauti za wazazi wenzake zitakapokwisha, basi familia itaungana kwa pamoja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili mradi tu uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwa ciao.